Hawa ni waganga.
Yes.
Sasa kijana, hawa ndio hapa ndio uleta waganga wako.
Mtoto wangu.
Hapa ndio wananifanyia.
Sasa nilisema nataka tuende tuangalie penye mganga yuko.
By the way.
Hii boma kuna mganga. Wewe kijana, wewe huku kuna mganga. Juu nishajua wewe tabia zako sio kijana mzuri. Si ndio?
Na mbona unakubali waganga wanaletwa kwako mzee?
Nishajua, wacha kujifanya umenyamaza. Huku uweka mganga huku kwa huyu boma wa mzee.
Mzee, mbona unakubali waganga wanaletwa kwa boma yako?
Nimeweka kwa shamba.
Eh.
Hutaki ni kuongea?
Mzee hajui.
Mzee ajui.
Na mganga na wajui. Nileta anilinde ndio vitu zangu nikipanga ziende salama.
Mama unasikia? Shosho unasikia?
Unaficha.
Tumesikia maneno.
Umesikia?
Unaweka mganga kwa mtu na unaficha. Huyu ni mtu mbaya.
Lakini hakuna kitu kitafanyika kama niko hapa. Hakuna kitu kitafanyika kama niko hapa.
Huyu anaweza ua mtu.
Umesikia mzee? Niko hapa. Umesikia hapo ameweka mganga kwako?
Kabisa.
Ameweka waganga kwako na wewe hujui.
Ndio mimi si nilikwambia. Ikawa hivyo.
Kwa hivyo hata wewe anatumia akili yako na hujui.
Ah, si nimempata.
Sasa leo umempata. Kitu anafanyaga. Inamaanisha hii kitu umezoea kufanyia mzee na mzee hajui.
Huyu ni mtu mbaya. Na ni vibaya mtoto wangu. Hata wewe ni mtoto
Lakini
Sikutaka jua.
wangu hata ukiwa mbaya.
huko unataka ajue.
Anaweza ambia mtu
Toka kwa hiyo tabia mbaya.
Sasa kwa leo mzee ashajua. Umesikia? Na hiyo shamba ambayo ulipewa tunaichukua leo.
Irudishwe yote.
Hiyo shamba unachukua.
Anachukua mali ya mtoto yangu na ati ni boyfriend.
Hiyo shamba unachukua. Umesikia mama?
Hey.
Shosh, shamba yako unapata leo. Sawa?
Asante Mungu.
Shamba unapata leo.
Nitashukuru.
Sasa tutatoka hapa tuende penye huyo mganga wako. Uliwaweka wapi huyo mganga wako?
Kwa shamba huko nyuma.
Kwa shamba. Hey.
Hey.
Huyu mtoto ni mbaya. Kwa shamba.
Sawa, sasa tutatoka hapa tuende kwa huyo mganga.
Kwa shamba huko nyuma.
Tutoka hapa tuende kwa huyo mganga. Huyo mganga wako ambayo yani kwa boma ya mzee unaweka waganga tena ni wawili.
Sio mmoja. Ni wawili.
Ni wawili.
Nimemuogopa.
Na mzee ushawahi wanaga hawa waganga?
Unajua wa kwanza, ndio mimi kwa wanawake wa mganga kabisa.
Uh-huh.
Hapa nyumbani nilikuwa mdhaifu sana, nikagonjeka.
Uh-huh.
Badala ya kunipeleka huku kwa mganga, niliona hapo kitu. Basi nikasema hapana, mimi sina uwezo kufuatana na waganga, niwachane na hii Mungu nisike mkono nitoke kwa haya mabana. Kuanzia hapo sijarudi kwa mganga.
Oh, alikuwa ameanza kuonyesha mganga.
Ndiye anakuja kuona hapa, nikafanya tarabini wakati niliomba jana. Mungu akaniletea tu mtoto mtu fulani kuja.
Atakuja kusaidia. Sasa ndio mimi nimekuja kukusaidia.
Wewe. Yes.
Sasa ulisema uliota jana ati kuna mtu atakuja kukusaidia, akutoe kwa shida. Sasa ndio mimi nimekuja hapa kukusaidia.
Amen.
Nimekuja hapa kukusaidia na nitoe kwa hiyo shida.
Yes.
Unaona?
Yeah.
Sasa hiyo mganga ambaye hao waganga ambaye ulikuwa unaona ilikuwa ya huyu.
Yes, ndio huyo.
Umesikia?
Yes.
Sasa tunaenda penye. Ulishawahi waona na macho?
Kabisa kirasmi.
Ama unataka kuenda kuwaona? Nikupeleke uende waone. Twende. Nataka kuenda uone waganga. Twendeni. Mama wewe kaa tu. Wewe kaa tu. Twende, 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 twende. Usitangulie, sawa?
Yes, yes.
Usitangulie. Wewe usitangulie. Mimi niko tu na wewe. Na usiseme kila kitu, sawa? Yes. Mzee ni hawa?
Ni hao.
Haya.
Hawa ndio waganga.
Ngai wone.
Yes.
Kila kitu nataka.
Sasa hizi ni nini? Hii ni kaburi ya mtoto mgani? Ule pia ni kaburi. Hili ni kaburi ya mtoto mgani?
Hiyo ni ile tunatumia kwa uganga.
Mnatumia kufanya nini?
Tafuta nguvu.
Shosh kuja, shosh kuja, shosh kuja, kuja, kuja karibu, kuja karibu. So nilikwambia wewe walipanga kukuua saa 6.
Hey.
Walipanga kukuua saa 6. Unaona hawa watu? Ule ni mwingine.
Hii ni kaburi.
Hii ile pia nyingine.
Hii ni kwa hivyo wanakulaga watu kila siku.
Wanaua watu. Unaona? So umesikia kama mzee amesema ati alikuwa anaona.
Mungu akubariki. Mungu akubariki mtu wa Mungu.
Amen. Amen. Mzee amesema vizuri anaonanga hao watu hapa kila siku.
Kazi yao ni hii.
Ikuua. Mzee, na ushawaona wanakanga aje?
Mungu atusaidie.
Unaona? Wakati nilikuja kufanya hapa usafi ilikuwa jioni mwendo wa saa 1.
Nikasema hapana, wacha nisukume hivi, na nilikuwa na malaria kidogo kitu kwa hii
Daktari,
Hey.
kichwa.
what is this?
Hawa ni mganga. Sasa mzee na sasa vile hawa walikuja hapa umesema uliwaona tu siku moja.
Na wanafanya nini kwa mtoto?
Ilikuwa tu siku moja nikawa nipotelea tu hivyo kighafla.
Wanakujanga tena wanapotea.
Ndivyo tu.
Kwa hivyo wanakaaga hapa ama unawafanya wanaenda wapi?
Hawakai. Umeelewa sasa?
Na waweka mahali tukitaka kufanya shughuli zetu tunawarudisha hapa.
Wanatuja tu kirasmi na inakujanga zinatokea kwa baharini, zinakuja kwa kirasmi.
Unawaleta. Na hii ni tabia mzuri. Mtoto mdogo kama wewe.
Wanatokanga?
Zinatoka kwa baharini.
Ni ile dunia imekuwa
Umeingilia uganga.
Zinakuja.
mbaya, ni ile dunia imekuwa mbaya
Hakuna dunia baya, wewe ndio unaifanya
mnajilinda.
Devi, songa huko.
iwe mbaya. Umesikia?
Rizy P, kuja, kuja, kuja.
Daktari.
Kuna
Hey.
Daktari.
kitu yenye mzee anasema hapa, nataka kwanza usikie. Mzee amesema alikuwa anawaona hawa wakuja na wanapotea.
Oh, ulikuwa unaona tu wanakuja.
Yes.
Amesema alikuwa anawaona anakuja na wanapotea na wanatoka baharini.
Hey.
Wanatoka baharini.
Yes.
Jesus Christ.
Unatoka baharini direct.
Sasa
Kuja hivi.
Hao unawapeaga
Wa?
Wakifika hapo, saa ingine nasikia nduru kutokea huko zinapotea.
nini?
Nawapea tu vitu za damu ndo wanatumia.
Inakatika hivi. Nikasema basi. Si umeelewa sasa?
Sasa mimi ulikuwa uniue nikuliwe na hawa?
Sasa unaona leo nimewashika.
Leo zimepatikana kirasmi.
Sasa kuua shosho
Zimepatikana.
Ulikuwa uniue saa 6 ya usiku.
Unaona leo nimewashika.
Wewe hata wewe. Walai wacha tumalizane na hawa. Utajua mimi ni nani. Kama mna mimi niliapa nikasema hamwezi kosea shosho, sawa?
Wewe ni mtu mbaya. Unasema dunia ni mbaya, wewe ndiye mbaya.
Hiyo
Hamwezi mkosea. Ile ujinga mlikuwa mnamfanyisha huko, yeye anafanya kazi, ni mzee, anafanya kazi akiwapea pesa bado mnataka kumkulia pesa.
Na hujatoseka.
imeisha.
kwake.
Kukula tu ukule na tumbo. Utakufa ukikula na tumbo.
Daktari, itakuwaje?
Yes. Sasa nataka mzee apate shamba. Hawa nataka kuwatoa hapa kwanza, waende kwanza. Sitaki kuwaona saa hizi.
Hata tunafaa tukuombee. Kama unasikia wakienda wakikuja hivi nduru wanaenda,
Ama unataka wakae huko.
Wawezi potea, nimewashika.
ama tukuachie wakae, watolewe waende.
Unawataka? Unataka wakae hapa?
Sitaki.
Unataka watoke waende?
Watoke waende.
Sawa. Hey. Oh, pole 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 pole.
Shetani ashindwe.
Hazina mamlaka.
Harigiding.
Hai.
Mabala singo.
Hey, mzee. Hivi ndio wanaendanga? Si unaona wayuko?
Shosho usiumie. Kusongeni hivi.
Hivi ndio hao wanapoteanga?
Hivyo.
Hivyo ndio unaonaga wanapoteanga.
Wameenda wapi?
Hao watu wako wameenda wapi? Juu mimi najua penye umeenda.
Wamerudi baharini kupumzika.
Kaa vizuri mzee, wewe usiogope.
Mzee songa songa.
Bahari gani?
Baharini huko chini.
Sasa ni kitu yenye umezoea.
So pia wewe unajua ni ukweli mzee alikuwa anasema.
Wanakaa huko.
Jesus Christ.
Na kumbe ninaona kama wewe ndio uligawia huyu mzee shamba.
Ningawia kidogo ndio niwe nikifanya hizo vitu za uganga hapo kidogo.
Mzee huyu ndiye alikugawia shamba?
Hii shamba ilinunuliwa na msichana.
Na msichana.
Mzee,
Yeah.
Yes.
kumbe huyu ndiye alikugawia shamba.
Huyu.
Si ndio?
Unaona? Kusema ukweli, yeye ajitubu. Ndiyo mambo itaenda sambamba. Umeelewa? Asipojitubu, awache kuweka udanganyifu. Umenisikiza? Kimakini. Afanye nini? Ajitu.
Ajitibu.
Yes. Abebe msalaba yake mwenye.
Mwenyewe.
Ndio.
Sasa inamaanisha ashakuwekanga kila siku anakuweka na kubeba masalaba za watu wengi.
Za watu wengi kila saa.
Nimekupata sasa nimekupata vizuri. Na kama niko hapa mimi nitakusaidia.
Asante.
Nitakuwa hapa kukusaidia. Na hizo maneno za upepo zote nitakutolea, utabaki ukue kama kawaida, baki kama binadamu. Na shosh, hii shamba itabaki ni yako.
Asante.
Huyu pia atachana mtoto wako. Sasa sijui kama huyu
Waachane, sitaki kumuona.
na sasa huyu utamfanyaje?
Na mtoto ananipenda, utaninyang'anya bibi.
Wewe acha mdomo.
Mzee nataka uulize na wewe unaenda wapi?
Nataka akuje aseme anakupenda.
Utabaki.
Hapo inakuange, inakuaje?
Hii shamba ni yako.
Isamba ni yangu.
Yako wapi?
Sindi yangu nimekatiwa si hivyo?
Na sasa si ndio huyo mwenye shamba sasa ndio huyu amesema anataka kukutoa.
Nimekuja nataka mali yangu sasa yote. Mtoto yangu namtaka, sitaki akuwe na huyu bwana.
Sasa shosho, sasa nataka unisaidie, nataka tusaidiane hapo.
Bye.
Sasa huyu yule sasa shamba nakupea shamba inabaki ni yako yote. Sasa huyu mzee unamfanyaje?
Huyu mzee sababu ni Mungu tu amefanya na nimewekwa kwake na ndio imefanya nifike hapa na mkanisaidia.
Juu huyu ashakuwa akimtumia sana.
Sitamnyima hapa ya kukaa.
Amen.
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 Nitampea hapa ya kukaa.
Na ndio maana Mungu atakubariki.
Amen.
Hivyo nimesema hata badala huyu akule hiyo pesa, afadhali nipatie watu hawajiwezi.
Ndio.
Wasaidiwe, lakini huyu ni mtu ako na nguvu, ajifunze kutafuta mali kama wanaume wale wengine. Mzee, mimi nitakupea makao.
May God bless you.
Nitakupea makao na
Amen.
Very well.
pahali ya kupanda mboga na mahindi ya kukula nitakupatia.
Yes. Asante.
Na wewe uachane na waganga.
Ndio.
Na uachane na vijana kama hawa wanakutumia vibaya.
Ndio.
Mimi nitakusaidia.
Sawa, sasa
Pahali Mungu ataniwezesha yote nitakusaidia.
shosho, tutatembea hivi uone penye
Huyu bibi msininyang'anye.
bibi amesema nakunyang'anya.
Bibi atakuja kusema akiwa hapa kama anakutaka.
Hiyo ni ukweli. Sasa mzee, kuja tu, kuja, kuja, kuja. Shosh, sasa nataka tutembee hapa uone shamba yako. Unaona, unaona?
Mtoto yangu.
Hawa ni watu.
Ni watu wamezikwa tu. Kwa hivyo huyu mtoto ni mbaya, hata hafai kukua hai.
Hawa.
Mungu amuchukue tu.
Tembea huko.
Mungu amuchukue sababu kama ameua hawa watu wote wa Mungu bure, anawaua kwa nini?
Sasa unaona kutoka. Unaona ukitoka hapa hadi huko yote hiyo ni shamba yako. Tena unakuja tu hivi.
Shamba yote mtoto wangu alinunua na akaachia mwanaume.
Ukisimama hapa hadi huko mwisho kule, hiyo pia ni shamba yako.
Mpaka huko.
Mpaka huko.
Mpaka huko.
Asante.
Hiyo pia ni shamba yako.
Mungu ni mwaminifu.
Tembea tu kidogo.
Kweli ukikaa kwa Mungu, naye Mungu anakusaidia.
Sasa huku pia mpaka pale kwa ile maua ile iko huko juu.
Ile iko huko juu.
Hiyo pia ni shamba yako.
Hivyo imeenda hivyo.
Hivyo tu imeenda hivyo. Hiyo pia ni shamba yako.
Kweli watoto.
Sasa hii imebaki ni yako.
Asante Mungu. Nashukuru Mungu kwa yote.
Yes, hii shamba imebaki ni yako.
Chenye Mungu amenifanyia nitamuishia milele. Na we mzee, sababu we ndiye nitaacha ukiwa security ya hii shamba.
Amen. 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 Amen.
Ya hii.
Ukiangalia ukuwe mwaminifu na upende Mungu.
Kabisa.
Amen.
Unajua ukipenda Mungu, Mungu hatakuachilia.
Amen. Amen.
Yes.
Nimeona sitakutupa nje sababu ule kijana alikuwa anakutumia vibaya.
Amen.
Uingie kwa nyumba ya Mungu ukae ndani na familia yako.
Amen. Na sasa shosh, wenye wanatuona wanapita shida kama hii yako, unaweza waambia nini? Usaidizi, wapende nani? Unaona hii mwaka nilisema hii mwaka ya 2026 ni mwaka wa kurudisha mali za watu.
Asante.
Ndio maana namwambianga watu wazidi kututafuta.
Amen.
Tuko hapa, atafute Rizy P, atatupata Daktari Ouma.
Ni kweli.
Niko hapa kusaidia watu wenye mambo zao zimekuwa mbaya, mali zao zimepotea.
Amen.
Unaona kama hapa leo tulikuwa hapa na shosho, ametoka tu, ni Mkikuyu, ni kutoka tu kule Nairobi kufika huko. Na tumefika hapa tumepata kama alikuwa amefichwa na huyu ni mjukuu wake ambaye ilibidi tufike hapa tumtafute, tumrudishe na tupate mali yako.
Ni kweli.
Tumeanza kumrudishia mali kama leo ndio hiyo tumemrudishia mali, na mama amepata kama kuna kijana hapa ambaye alikuwa amepewa hapa shamba na mama amekubali kumwachia shamba yake kidogo penye alikatiwa apewe shamba.
Amen. Asante. Ni kweli.
Na mama, Mungu atakubariki. Ndio maana nawaambia watu wazidi kututafuta na wazidi kuisa.
Amen. Amen.
Wewe unaweza waambia aje wenye wanatuona? Je, kwa saizi kuna wenye wanatuona hapo kwa saizi?
Mimi nitaambia watu hivi. Mtu aishi kwa Mungu. Mtu apende Mungu.
Amen.
Tuendage na njia za mwangaza. Sababu ukiwa kwa mwangaza hakuna kitu yako itapotea.
Amen.
Ukiwa kwa giza na Mungu atakuweka kwa giza. Ukiwa kwa mwangaza Mungu atakuangazia kila kitu.
Amen.
Hata malaika wenye kukutunza anakumulikia njia.
Kwa hivyo tuwe na imani ati kuna Mungu na Mungu hutenda.
Amen.
Na Mungu akisema chenye ni chako utarejeshewa, hakuna mtu ataweza kukunyang'anya.
Amen.
Mali yako utarudishiwa yote.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kuwa na imani, kujipeana kwa Mungu na kujiachilia.
Amen.
Hiyo ndio itatuongoza.
Hiyo ni kweli. Vile umesikia vile mama umesema ati mpende Mungu na vile kusahau muzidi kututafuta. Na bado naambia ndio tumeanza mambo. Mambo ya mama ni ngumu, lakini nataka ku make sure mama ametoka mbali kutoka pale Nairobi, ambayo unaona kutoka Nairobi tumefika hapa inaitwa Migori County. Tuko hapa Migori County, lakini tunataka tushughulike na mambo ya mama, mama apate mali zake zote. Kama kwa leo tumeona kama mama ashapata shamba yake. Umeona wananchi ambayo wanatuona. Yes. Wameona vile mambo iko hapa.
Nashukuru Mungu.
Hii shamba sasa ni yako. Utalima kenye unataka. Utapea mwenye unataka. Sawa. Si kama wewe umefurahia venye amekwambia uendelee kukaa.
Nimekubali kabisa.
Unamshukuru aje? Hujamshukuru unajua.
Nimemshukuru vyema.
Amemshukuru.
Shukuru Mungu.
Nimeshukuru Mungu.
Sababu kama sio Mungu haingefika tupatane wote.
Haingekuwa hivi. Yes.
Haingewezekana wewe nikupate kwenye nilikupata airport. Nikakupata ukaniambia shosho nitakusaidia.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Hiyo msaada yako ndio imetufikisha hapa. Na ndio itafanya tusaidie wengine. Venye ukisaidiwa na wewe saidiana.
Unaona tumepatana, tumekuja kukusaidia, tumepata kiti yako moja.
Amen.
Na kwenye tunaenda ujui surprise ni gani.
Hata si moja, hata pesa imepatikana.
Na pesa imepatikana.
Shamba imepatikana na shamba imepatikana.
Sasa unaona? I'm telling you.
Na mtoto yangu last born, na kwa imani ninajua atapatikana sababu ule kijana atanipatia.
Utapatikana. Utampata.
Tukiwa na huyu ule kijana ni lazima ataleta msichana yangu.
Utampata. Ungependa kurudiana na watoto wako kama kitambo kama
Hiyo tutajua after amepata mali yake.
Ningetaka nikae na watoto wangu warudi kwa boma, tukae chini, wakiomba msamaha nitawasamehea.
Amen. Sasa hiyo itakuja nikishapata mali zako zote, vile tumeanza hivi, mali zako utapata zote.
Amen.
Na Bwana anazidi kuambia watu tutafute wapate mali vile mama anapata mali zake.
Amen.